Na tuangazie raga sasa ambapo timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande, yani the Simba's, iliilemea Zimbabwe Goshawks alama 48-7 kwenye mchuano wa kuwania kombe la Currie uliochezwa katika uwanja wa Nakuru Athletics Club leo. Wakati huo huo, Kenya Lionesses ilishinda Madagascar alama 29-20 kwenye mchuano wa kuwania kombe la Bara Afrika uliochezwa mjini Antananarivo huko Madagascar. Mashindano hayo yatakamilika tarehe 28 mwezi huu.
Ibrahim Ayona Dukisa walikuwa nguzo muhimu kwa Kenya Simba's huku timu ikiandikisha ushindi wa alama 48-7 dhidi ya Zimbabwe Goshawks. Kenya Simba's ilirejea humo nchini Jumatatu iliyopita baada ya kushiriki michuano ya Currie Cup nchini Afrika Kusini ambapo walicheza mechi tatu kisha mechi moja nchini Namibia. Hii ilikuwa mara ya pili kwa timu hizo kuchuana kwenye kinyang'anyiro hicho. Mechi ya kwanza Goshawks wakiibuka na ushindi wa alama 22-21 tarehe 23 mwezi Aprili mjini Cape Town, Afrika Kusini. Aidha, Simba's iliingia kwenye mechi hiyo ikiwa katika nafasi ya 8 kwenye msururu huo kwa alama 7 baada ya kushinda mechi moja na kupoteza 5, huku Goshawks ikiwa ya mwisho kwa alama 3 baada ya kupoteza mechi zote 6 ambazo wamecheza.
Anyar off the deck. Change of direction.
Wakati wa huo timu ya taifa ya mchezo wa raga ya wachezaji 7 kila upande iliboresha matumaini yao ya kushiriki katika mashindano mapya ya mchezo wa raga duniani msimu ujao baada ya kufuzu kwa mechi ya fainali ya kuwania nafasi ya 12 katika mkondo wa mwisho wa msururu wa mashindano ya raga duniani jijini London. Timu hiyo ya humo nchini inayofunzwa na kocha Damian McGrath ilifungua kampeni zao kwa ushindi baada ya kuitandika Canada alama 24-19 kisha ikaishinda Tonga alama 38-26 kwenye mechi yao ya pili. Timu hiyo sasa itachuana Uruguay kesho kwenye mechi yao ya mwisho ya makundi. Kwingineko, timu ya raga ya KCB imefuzu kwa robo fainali ya makala ya 30 ya mashindano ya Great Rift ya wachezaji 10 kila upande yanayoendelea katika uwanja wa Nakuru Athletics Club. Wanabenki hao walilemea tu alama 57-0 kabla ya kuishinda Mean Machine ya chuo kikuu cha Nairobi alama 43-5. Timu hiyo inayofunzwa na aliyekuwa nahodha shujaa Andrew Amonde ilipata alama za bwerere baada ya timu ya chuo kikuu cha Kibabii kutofika uwanjani.
This is a build-up for so many things that we are looking at in the future. So we've been doing well. The players have come out, they have expressed themselves, they've played very well. So it's not a matter of a game at a time as we continue building towards the final.